Nitaikabidhi hapa mchango wangu wa kiasi cha shilingi milioni 5.
Madirisha yamefungwa kwa wale tulionao sasa hivi tunayoangalia hapo chini. Lakini tunajua ni mwanzo na sisi tuliwaambia toka tulianza tunaendelea.
Najua haitatosha, lakini nafahamu.
Na wewe hapa tunajua umeanza.
Ujenzi huwa hauishi, ndio nyumbani.
Tunajua na wewe umeanza.
Tutaweka.
Na wewe hapa ni nyumbani. Karibu, tutakushirikisha.
Wala mna muda wote uwe na amani.
Tutakushirikisha. Sawa. Tutakushirikisha sana.
Wewe ubaki.
Sasa bila kupoteza muda, nikupe nafasi hii ndugu naibu waziri, ili useme mawili matatu kwa wana Bonde la Baraka, na Mungu akubariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji wangu na baba yangu Mzee Kalinga, ndugu zangu wote katika Kristo, naomba niwasalimu tena. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kitu kimoja mzee hakuwahi kuniacha tangu mwanzo mpaka alipokuwa anatutoka, hajawahi kuniacha. Naambia mbele ya Mwenyezi Mungu, huo ndio ukweli. Na hata mara ya mwisho nilipokutana naye kule nyumbani kwake juu kule Tazara, huwa mara nyingi tulikuwa tunazungumza kwenye kile chumba chake cha ibada, kile kikanisa chake mle ndani. Mimi ndio nilikuwa nakutana naye. Nimezungumza naye nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI, nimezungumza naye nikiwa naibu waziri wa kilimo, nimezungumza naye mara zote. Nilikuwa napata muda mwenyewe na kwenda kule juu. Kwa hiyo nimekuwa naye muda wote. Kwa hiyo hili muwe na uhakika nalo ninalolisema. Mzee alinifundisha mambo mengi sana, lakini katika kitu kikubwa ambacho ninakikumbuka, alinifundisha unyenyekevu. Aliniambia watu ndio watakao kunyanyua na watu ndio watakao kushusha. Waheshimu watu waliokupandisha kufika hapo. Na mimi nimekuwa nikiliishi hivyo. Kwa hiyo hata alipokuwa anatutoka, nikasema ni vizuri na mimi nishiriki katika hii ibada ya kuweka kumbukumbu katika kifo chake kwa kushiriki katika ndoto ya ujenzi wa kanisa ambalo siku zote amekuwa akilisisitiza. Sasa mimi nitasema tu maneno machache na nitaomba twende katika Biblia, Mathayo 5 mstari wa 3 mpaka wa 12, ambapo inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo watakavyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Nimeamua kulitumia neno hili kwa sababu kwangu naonaga ni neno linalobeba maana nyingi na limegusa kila kundi. Sasa Yesu Kristo alitufundisha upendo.
Tunahitaji kupendana, na alisema hakuna amri kubwa na amri kuu kama upendo. Na kanisa likiendelea kuwa na upendo, maana yake litajengeka. Litajengeka na kuwa imara. Lakini kanisa likiishi katika misingi hii ambayo nimeieleza katika Mathayo 5 mstari wa 3 mpaka wa 12, maana yake sisi siku zote tutakuwa tunampendeza Mungu katika kila tunachokifanya. Sasa mimi niseme jambo moja. Leo tunafanya sadaka ya changizo kwa ajili ya kumalizia kanisa letu. Natambua tunaweza tukawa na mambo mengi, lakini kufanya kwa ajili ya hili kanisa ni kufanya kazi ya kimungu na kuwekeza kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Zamani makanisa yalijengwa kwa kutegemea asilimia kubwa wa mishonari wa kizungu, lakini sasa hivi makanisa inabidi tu yajenge wenyewe. Sijui kama mnanielewa. Watu hawafahamu sadaka ya kutoa kama ni baraka kwao, watu hawajui. Wamishonari walipokuwa wanajenga makanisa kwetu, baraka nyingi zilikuwa zinabaki kwao. Sisi tukijenga kanisa la Mwenyezi Mungu kwa nguvu zetu wenyewe, manake baraka hizi tutapata sisi, vizazi vyetu na koo zetu za mbele. Katika kutoa kuna baraka kuliko katika kupokea. Jitoeni, alafu mtaona faida iliyopo katika kutoa mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hii ndiyo siri ya kila kitu. Na hiyo ndiyo siri ya kila kitu katika maisha. Unaweza usiione hapa leo, lakini ukaiona kwa mjukuu wako, utaiona kwa mtoto wako, utaona kwa kizazi chako, na wewe mwenyewe utashuhudia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo baba yangu Mchungaji Kalinga pamoja na kanisa, kama nilivyoahidi, mimi nitashiriki nanyi, nitaikabidhi hapa mchango wangu wa kiasi cha shilingi milioni 5.
Juu na Mungu wetu usiyebadilika, muumba mbingu na nchi, tunakubariki asubuhi ya leo na saa hii ya Mungu. Umewaleta wageni katika hekalu hili, tunakushukuru na Bwana tunakubariki. Nadhiri yetu ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya kazi hii, Bwana umetusaidia, tumerejesha tena. Naomba mkono wako wa rehema usiopungua juu yetu upate kuwa juu yetu Bwana, na si juu yetu tu, lakini kuna mambo tunayoyafanya ili tuendeleze maisha yetu tuliyo nayo. Tunaomba ubariki kazi zetu na ubariki ofisi zetu, ubariki biashara zetu, ubariki mashamba yetu, ubariki hata mifugo yetu, maana katika hayo e Mungu tunaishi. Maisha yetu Yesu Kristo yanategemea nguvu yako. Unapotupa na ndivyo tunavyoishi, unavyotubarikia na ndivyo tunavyoendelea. Bariki familia zetu na ubariki kila chochote tunachokifanya. Namweka kila mmoja mikononi mwako Yesu Kristo, kwa jina lake upate kumbariki na kumfanikisha. Sante kwa kuwa Kristo unatutakia mema. Tunamweka naibu waziri mikononi mwako pia, kwamba ujidhihirishe katika kazi zake na majukumu aliyonayo. Baba, ukamwezeshe na kumpa kibali machoni pa watu Yesu Kristo, ili akatumike kwa mapenzi yako Mungu. Tunahitaji viongozi ili maisha yetu yaendelee na pia taifa letu iendelee. Sante kwa kuwa Kristo, kibali chako cha leo umekitimiza kwa sura hii. Katika jina la Yesu Kristo Baba tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen.